Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zuchu. Wameweza bwana hapa kuposti hii ni picha ya Diamond na Zuchu. Ilikuwa ni ilikuwa ni kwenye ilikuwa ni South Africa kwenye show ya Jason Derulo ambako Diamond Platnumz aliweza kupewa mwaliko ili kwenda kuipiga pale. Ilikuwa ni Komasava, ile remix, unaona bwana, kwenye ile show ya Jason Derulo na waliua sana. So hivi ndivyo ambavyo Diamond Platnumz aliingia na Zuchu na kina Tiffah, unaona hapo na nini, safi. Lakini pia hawa Team Zuchu wakaposti hapa picha ya Cardi B akiwa na mpenzi wake. Walikuwa katika pia harakati zao, walikuwa kwenye harakati zao huko New York, Marekani huko, unaona bwana. Sasa watu Team Zuchu sasa wakasema kwamba mapigo ya Diamond na Zuchu, kwa wale ambao wanasema go Zuchu bwana eti hajui kuvaa, Zuchu sijui nini nini. Team Zuchu anakuambia mapigo ambayo Zuchu anakuwa anayapiga akiwa na Diamond Platnumz ni the same na mapigo ambayo Cardi B anayapiga akiwa na mpenzi wake. Kwenye comment section huyu akaja akasema kwamba sasa hivi kulala YouTube kwa Zuchu, watu kuamka YouTube kwa Zuchu na misere Instagram na kuzurura TikTok. Anasema let stream, let subscribe. Kwa sababu sasa hivi Zuchu ana subscribers milioni 3.91. Anasema let's go, kwa wasio subscribe let's do so. Anasema tusikae tu IG. Yakaja akasema na Spotify pia huko. Wanaosemaga Zuchu hajui kujipangilia nguo zake wakati huyo Cardi B anatamani na anaiga uvaaji wa Zuchu, anasema simple but sure. By the way, okay. By the way, hawa wanasema kwamba Zuchu hii akiwa na Diamond Platnumz ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa 8 2024, ambapo Cardi B amekuja kuvaa hivyo tarehe 13 Mei 2025. Hiyo ndo ilikuwa wazo lao kwamba bwana Cardi B amemuiga Zuchu kuvaa. Unaona bwana, kwa sababu Cardi B amekuja kuvaa 2025 Mei, ambapo ni juzi tu hapo. Lakini Zuchu alivaa hivi tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka jana 2024. Kwa hivyo automatically Team Zuchu anakuambia Cardi B kamuiga Zuchu uvaaji. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba wanaosemaga Zuchu hajui kuvaa, hajui kupangilia nguo zake, wakati huyo Cardi B anatamani na anaiga uvaaji wa Zuchu, simple but sure. Huyu akaja akasema umeona eh? Huyu akaja akasema haswa. Huyu akasema kwamba hebu acheni ujinga nyie wa Tanzania. Hivi nguo zinakuwa designed, kwamba hizi nguo zinakuwa designed na madesigner alafu zinavaliwa kwenye runway na mamodo. So huwa wanaamua tu kubadili baadhi ya vitu for example, kama ilikuwa mikono mifupi huyu atavaa mirefu. Kama zilivaliwa na nywele huyu atavaa na nywele fupi hivyo yani. Yakasa kwamba lakini kaka mwelevu, sisi ni wajinga ndio, ila pointi ni wanasema Zuchu hajui kuvaa, hajui kuvaa kama star, hajui kupangilia nguo zake. So hatujasema Zuchu ndo kaitengeneza hiyo nguo, hapana, ila tunasema wanaosemaga Zuchu hajui kuvaa. Sasa wewe mwenye akili nyingi rudi kusoma tena. Huyu akaja akasema kwamba achana nao machizi hao, wamezoea kuvaa magauni ya satini, wataelewa wapi pigo za Zuchu na namna yake. Kwa sababu kwamba sasa kama Zuchu hajui kuvaa, wewe nenda ukampangilia jinsi ya kuvaa designer mkubwa Tanzania. Mwaya, hebu nenda akamfundisha Zuchu jinsi ya kuvaa mwaya. Huyu akaja akasema wewe naye akili zako kisoda. So Cardi B ndo alimuiga Zuchu, akacheka. Hizo nguo zipo na zinauzwa kibao, ziko full. So akiba mwingine Zuchu kaigu, kwamba akivaa mwingine Zuchu kaigwa. Anasema Cardi B mwenyewe hajui hata kama kuna mtu anaitwa Zuchu.
Huyu akaja akasema kwamba sasa matusi ya nini jamani? Kama umeshaona mimi sina akili basi naro sio lazima kila mtu anajua mimi akili zangu zina funika chupa ya kisoda. Do. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema wakati mwingine wanatakiwa waazime pia na miguu ili waweze angalau kupendeza na hizo outfit. Huyu akaja akasema kwamba hizo miguu zako kama Juma Lokole inabidi uwazimwe tu. Huyu akaja akasema pia kwamba I'm waiting for you to ask for forgiveness. Anasema kwamba sikubali hiyo insult. Anasema iko too big au ni mwite konde on you, unajua mambo anayoyapenda. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba watu wanapenda sana kukompea na kuongea sana bla bla. Our queen anajua kwamba eti our queen hajui kuvaa kistar. Sema kwamba good people gang. Nadhani sasa mmewapruvia watu wanao msemaga Zuchu kwa mabaya. Huyu akaja akasema pia kwamba yes, anasema kwamba mara nyingi sana wanakuaga ni Watanzania. Unajua mara hii ndo nasikiaga nabii akubariki kwao. Huyu akaja akasema pia kwamba kweli kabisa mimi sijawahi kuona watu kutoka nchi nyingine wakimsema Zuchu kwa mabaya zaidi ya Watanzania tu. Huyu akaja akasema pia kwamba kiukweli yani ni wanahuzunisha sana. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu anajua fasheni na anajua upekee katika njia zake mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba sasa hivi Zuchu anavaa bwana. Huyu akaja akasema kwamba hiyo ni ya zamani, ni mwaka uliopita. Sasa kwamba Zuchu siku zote waga ana good designer na anajua kuvaa vizuri. Tatizo wa Bongo amezoea normal dressing. Anasema lakini Zuchu anavaa na anaangalia ya creativity. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba anasemaje na hivyo hivyo, lakini bado still kuna Watanzania wanamkopi japo wanamcheka. Anasema kwamba na wanajikausha kweli kweli kama sio wao.